Samahani mama, nikuandalie chakula gani?
Nani kakuambia nimekuja hapa nyumbani kwenu kula au nimekuambia nina njaa?
Nisamehe mama.
Eti nisamehe mama. Naomba unisikilize binti. Mimi sijaja hapa kuombwa msamaha na wewe. Ninachokihitaji kwa sasa ni wajukuu na sio kitu kingine.
Bora unisaidie mama, kwa sababu hata mimi pia nimechoshwa na huyu mwanamke. Na kinachonikera zaidi, kuna wakati naona hajali kabisa kuhusu hili swala lake la kushindwa kushika mimba.
Umeona sasa? Yaani siku zote nikija hapa kukusema, mume wako alikuwa anakutetea. Lakini leo na yeye ameamua kuongea kwa sababu amechoka.
Yaani kazi anayoiweza humu ndani ni kula na kwenda chooni, lakini kuzaa
Hivi, kwa nini usimfukuze huyu mwanamke wewe mwanamke mwingine? Maana sioni faida yake hapa zaidi ya kujaza choo.
Hapana mama, naomba tumpe muda. Huenda Mungu akamjalia akapata ujauzito hivi karibuni. Hivyo naomba tumvumilie.
Yaani wewe una bahati, mume wako anakupenda. La sivyo ningekuwa nimeshakufukuza hapa siku nyingi sana.
Halo dokta.
Ndiyo Bwana Alex.
Samahani dokta, mke wangu anakuja leo hapo hospitali kwa lengo la kurudia kile kipimo, kwa sababu anasema haamini yale majibu uliyotupa mwanzo.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Maana mimi kwa sasa nipo likizo.
Tafadhali dokta, naomba uongee na daktari ambaye kashika majukumu yako kwa sasa pale hospitali na umueleze kinachoendelea ili unifichie hii aibu, kwa sababu mke wangu akigundua kuwa hana tatizo, moja kwa moja atajua kuwa mimi ndo mwenye tatizo.
Kwa hiyo unataka nimwambieje daktari ambaye yuko pale hospitali?
We mwambie cha usiku akifika hapo hospitali kufanya kipimo tena, ampime kisha amwambie hana uwezo wa kushika mimba. Halafu nitakutumia milioni 10 ugawane naye.
Sasa hayo ndiyo mambo Bwana Alex. Mbele ya pesa hakuna kinachoshindikana. Hebu ngoja niongee naye sasa hivi.
Sawa, nashukuru sana dokta. Vipi mama, mbona uko hapa muda huu? Kuna nini?
Mke wako kanipigia simu na kuniambia nije kwa sababu kuna jambo la muhimu anataka kuzungumza na sisi.
Cha usiku, ni jambo gani hilo unataka kuzungumza na sisi?
Mama, nimewaita hapa kuwafahamisha kuwa nimechoka kuwa mke katika hii nyumba kulingana na mambo mnaonifanyia. Hivyo nataka talaka yangu.
Sasa mke wangu unataka talaka ya nini wakati mimi na wewe hatujagombana?
Alex, wewe na mama yako mmekuwa mkinisema mara kwa mara na kunifanya nipitie wakati mgumu kwenye hii ndoa kwa tatizo ambalo sina.
Unamaanisha nini kusema tunakufanya upitie magumu kwa tatizo ambalo huna?
Mama, juzi nilimsikia Alex kwa masikio yangu akiongea na daktari na kumwahidi kumpa milioni 10 ili aandike majibu ya kuwa sina uwezo wa kuzaa kama alivyofanya mara ya kwanza tulivyoenda pamoja kupima. Baada ya kusikia hivyo, niliamua kubadilisha hospitali na kwenda hospitali nyingine, na nilivyopimwa wakagundua mimi sina tatizo, lakini sikuridhika, nikaenda hospitali nyingine tena, nao wakasema sina tatizo.
Sasa kama hauna tatizo, kwa nini hauzai?
Hilo swali naomba umuulize mwanao, kwa sababu yeye ndio ana majibu ya hilo swali.
Eti Alex, kuna nini kinaendelea hapa? Mbona sielewi?
Ni kweli mama, mke wangu hana tatizo, bali mimi ndio mwenye tatizo, ila nilikuwa naogopa kukuambia ukweli.
Ni tatizo gani hilo linalofanya msizae? Kama mlikuwa mnaogopa majukumu ya kulea watoto, nyie zaeni mletee wajukuu zangu, nitawalea mwenyewe.
Mama, tatizo langu ni kwamba mimi siwezi kumpa mwanamke yoyote mimba,